Kumbuka tunaibiwa na kila mtu, gava plus opposition. So hakuna mtu unaweza trust out of all those people. They are all thieves and plunderers. Mi nashindwanga, why does William Ruto still steal yet yeye ni president? Because una expect mtu akishakuwa president afai kuwa mwizi. But nikakuja kuelewa mission ya watu. Mission ya watu ni waibe pesa ya Kenya, waipeleke abroad, waistore in dollars, wa make Kenya very poor, ndio warudishe ile do, wanunue kila kitu, wa own the means of production na wa own economy. They own all the banks, they own all the ports, they own all the airports, they own all the railway lines, so that tukue slaves in our own country, tuwawakie wao wakwe kama kingdom, kama empire, ndio wakuange sasa hakuna haja ya elections. They hand it over to their sons, their sons to their sons, hivyo. That's their mission. Kitu imefanya wakashindwa kuiachieve ni juu ya mimi na wewe. Sasa kitu nafaa ujue, wewe mwenye unanisikiza hapo on social media, on Facebook, on TikTok, on Twitter. Sisi wenye tuko upstairs, tuko fiti, tushafunguka macho, tunajua mahali Kenya inaelekea na tunajaribu kuisave. We are the minority. Majority of Kenyans hawaelewi nini inaendelea, na majority of the Kenyans ndio wana vote. Kumbuka system yetu ni democracy. Democracy ni rule by majority, na majority of Kenyans wako kwa village and informal settlements. Huko ndio, that's why after Gen Z protest, William Ruto didn't hold a rally in Nairobi. Alienda village because that's where he knows there are people he can lie to. How are we changing the game? Tusha change game because first, youth wame earn respect yao. Kitu ya pili, tumechange conversation ya siasa. Kitu ya tatu, hii kitu ya tribeless, it's going very far because even watu wanatoka kwa tribe ya president, the Kalenjin nation, wamerealize wanaumia sana Ruto akiwa president, hadi wanajiuliza, is it of any benefit mtu wao kuwa kwa serikali?